Ah, hi guys. Sasa wacha tukue honest kidogo. Kuna mtu niliona amefanya comment, sijui ilikuwa comment ama ni meme. And ikanifanya nifikirie kidogo. Alikuwa ameandika hivi. Wangapi including myself walikuwa nafikiria the menstrual cycle, yani periods za madem, ati wenye tulifanya a bit of home science tuliambiwa hii kitu inakujaga after 28 days. Now I thought ni mimi tu nilikuwa mjinga Kenya, juu nilikuja kufind out later on. I thought ati hii kitu mademu wote hupata hii kitu every end of the month, yani ilikuwa inaingia kama salary. Huyu ako na, yani kila wote wako nayo. That is what I thought. Nobody, hakuna mtu aliniexplainia ati 28 days si lazima ikuwe ati ni wote 28 days. Nilikuwa nafikiria wote ni at the end of the month. So kuangalia comment after hii post, after hii meme iliwekwa mahali, nikaona yenyewe. Ah, I thought mimi ni mjinga. Kumbe tulikuwa wengi. Because myself I thought, hey, after 28 days. Hey, ah, kwa hivyo tuseme ukijua huyu ako nayo, so wote Kenya mzima wako nayo, they are experiencing the menstrual cycle. Kai, lakini home science hatukuambiwa, hatukuelezewa vizuri, msitulaumu. Eh? Especially if I'm a man, don't blame me. Usinilaumu, nisilaumiwe na mtu. Mimi tuliambiwa tu 28 days, hatukuambiwa ati ni 28 days si lazima ati ikuwe ni end month. I thought ni kama salary. Inaingia kama salary. He? Sasa na ni kitu sipati, nitajulia wapi? Mwache kunibeba hivyo mnanibeba. Najua mmeanza kufikiria huyu jamaa ni fala. Mimi si fala. Mimi si fala. Eh? Shut up. Wacha kuandika hiyo kitu naenda kuandika. Shut up. Eh? Wewe ukiambiwa ni 28 days utafikiria aje? Si utafikiria ni 28 days after every 28 days. Lakini hatukuambiwa date haianzi date 1. Ladies, you need to clarify your things. Na ndio unaonaga tunakosanaga na nyinyi sometimes. Ha? Mimi si fala. Msione mimi kama ni fala. Hata kama ni wewe haungekuwa unajua. Kama ni sisi tunapataga haungekuwa unajua. Haya.
Welcome to Charles Thuiya YouTube channel. Subscribe, like and share.